Benki ya Biashara ya DCB imezindua akaunti maalumu ya akiba ya mpango wa elimu ijulikanayo kama DCB Skonga, ikilenga kumhakikishia mteja kuweka akiba na uhakika wa elimu ya mtoto wake hadi chuo kikuu. Akizungumza katika uzinduzi wa akaunti hiyo jijini Dar es Salaam Jumatano hii, mkurugenzi mtendaji wa benki ya DCB Godfrey Ndalahwa amesema DCB Skonga inampa mteja fursa ya kuweka akiba kila mwezi ili kutimiza malengo aliyojiwekea na huku pia akihakikishiwa elimu ya mtoto wake.
Na leo hii katika kihistoria tumetoa tena fursa ya kipekee, fursa ambayo inalenga zaidi kuisaidia Tanzania katika kupata fursa ya kuwekeza akiba kidogo kidogo, wakati huo huo akipata uhakika wa elimu. Fursa hii ni nzuri na inaletwa kwenye kupitia akaunti inayojulikana kama DCB Skonga Saving Account. Hii ni akaunti nzuri sana. Kama nilivyoeleza hapo awali, ni akaunti ambayo inampa Mtanzania, mwananchi, fursa ya kuwekeza akiba kidogo kidogo ili kuweza kutimiza ndoto zake. Wakati huo huo akijihakikishia kwamba mtoto wake ana uhakika kupata elimu hadi chuo kikuu. Hii ni fursa nzuri na inalenga kukuza elimu na vile vile ni mwitikio wa juhudi za serikali hii tunaiona ambayo inalenga zaidi kukuza elimu. Product hii ya DCB Skonga ni nzuri na kama ilivyo mission yetu ya DCB kwamba inalenga wananchi wote hasa wa kipato cha chini. Kwa hiyo hii bidhaa au product italenga makundi mengi sana kwa sababu itaanza na uwekezaji wa kiasi kidogo kidogo kuanzia 5,000 kwenda juu. Kwa maana hiyo kwamba mwananchi wa kawaida kabisa wa kipato cha chini, wa kipato cha kati na kipato cha juu wataweza kupata fursa ya kuwekeza. Na kitu kingine kizuri sana katika hii akaunti ni kwamba inakupa fursa ya kuchagua kwamba mimi nimechagua mtoto wangu aendelee na kiwango gani au standard gani ya elimu. Kwa hiyo hiyo unachagua mwenyewe na inaendelea kukupa fursa hiyo hata kama utapata majanga yasiyotegemewa kama ulemavu wa kudumu au kupoteza maisha. Akaunti hii ni rahisi sana kuiendesha kwa sababu haina masharti magumu magumu, kwa sababu endapo unapopata shida ya ghafla unaweza ukapata mkopo, na endapo unapata tena shida unaweza ukaja ukachukua kiasi fulani cha pesa kwenye akaunti yako.
Naye mkurugenzi wa biashara wa DCB James Ngaluko ameielezea DCB Skonga kuwa ni ubunifu mwingine ambao benki hiyo imeuleta kwenye soko la Tanzania, inayowapa fursa wazazi na walezi kuchangia kiwango wanachomudu kulingana na umri, gharama na muda wa masomo ya watoto wao.
Tunashukuru tena kwa nafasi hii ambayo tumepata, na mbele yenu tunawaletea bidhaa mpya inayojulikana kama DCB Skonga Savings Account, na kwetu sisi huu ni ubunifu mwingine ambao tumeuleta kwenye DCB Skonga. Ni akaunti ambayo ina faida nyingi, ukiacha hiyo kuweka akiba kila mwezi, na ukiacha hiyo ya kwamba benki ya DCB tunachukua dhamana ya kuhakikisha kwamba tunamsomesha mtoto wako mpaka afikie chuo kikuu endapo mzazi amepata janga. Lakini ziko faida nyingine lukuki ambazo zimeambatana na akaunti hii. Mojawapo ni kwamba ile akiba unayochangia kila mwezi bado inabakia kuwa ni akiba yako, na kwamba kama mzazi tutakupatia hii fedha mwisho wa kipindi cha kuchangia. Kama umeamua kuingia katika mpango wa kuchangia wa kuweka akiba yako kwa miaka 3 au 4 au 7, basi mwisho wa kipindi hiki DCB tutakurudishia fedha yako yote, huku tukiwa tumekuhakikishia kwamba mtoto wako anasoma mpaka chuo kikuu. Lakini ukiacha hiyo, ni akaunti ambayo itakuwa haina makato yoyote ya mwezi na wala hakuna ada zaidi ya insurance ambayo utalipa kama mzazi. Lakini zaidi ya hapo, mzazi tunakuhakikishia kwamba ile michango yako au ile akiba yako unaiweka kila mwezi, DCB tutakupa gawio au bonus kila mwisho wa mwaka ambao ni sawasawa na mchango au akiba yako ya mwezi mmoja.
Kwenye uzinduzi huo pia, mtangazaji mahiri Zamaradi Mketema ametangazwa kama balozi wa DCB Skonga.
Na kama ambavyo umeweza kusikia, haina limit, ni ya watu wa aina zote, kwa sababu mchango wake unaanza kwa shilingi 5,000 kwenda juu.
Zamaradi, ambaye pia ni mzazi, ameipongeza benki ya DCB kwa kuja na akaunti hiyo aliyoielezea kuwa ni kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Let's say leo wewe una elimu ya mwanao labda ni milioni 3 kwa mwaka, ina maana ukiangalia milioni 3 ukigawa ndani ya miezi 12. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku hii ya leo, lakini vile vile niwashukuru sana sana DCB kwa kunichagua kuwa Ambassador ama balozi wa bidhaa hii ambayo naweza nikasema ina umuhimu sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Na nasema hivyo kwa sababu ni bidhaa ambayo naweza nikasema kwamba inaendana na polisi yangu, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nafanya kazi za kijamii kila siku, nimekuwa ni mtu ambaye najihusisha na matukio ya kijamii na vitu ambavyo vinaweza vikasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, aidha iwe kupitia sauti yangu ama vitu vingi ambavyo navifanya. Kwa hiyo DCB walivyonifuata na kuniambia kitu cha namna hii, kiukweli kabisa siku sita, na niliona ni kama sehemu ya kunisaidia mimi vile vile kuweza kuendelea kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu ukiangalia DCB Skonga account hii sio tu account ya kawaida, na kama ambavyo umeweza kumsikia MD, ni account ambayo ipo inayopatikana kwenye benki ya DCB peke yake na imelenga zaidi kuisaidia jamii. Mimi naweza nikasema haijakaa kibiashara, ila imekaa katika kuweza kumsaidia mtu ambaye yuko nyumbani. Na kama unavyojua sisi wazazi, mimi ni mama, na mara nyingi huwa tunakuwa tuna hofu nyingi sana. Tuna watoto, kama mimi nina watoto watatu, lakini unakuwa unawaza hivi leo na kesho nimekufa au imetokea tatizo hili hivi na hivi, vipi kuhusiana na elimu ambayo nimewaanzishia watoto wangu, itaweza kuendelea ama la? Na najua hii sio hofu yangu mimi kama mama, ni hofu ya mababa, ni hofu ya wazazi wengi ambao wapo, na kama ambavyo unajua kila mtu anakuwa ana ndoto ya vile ambavyo anataka mtoto wake akue au asome. Lakini mara nyingi hizi ndoto sio wote wanaofanikiwa kukamilisha, na sio kwa mapenzi yao. Ndio kama hivyo, inaweza ikatokea janga lolote, kinaweza ikatokea kitu chochote katikati, ama hata kifo, na tumeshashuhudia vitu vingi, na inapotokea tu hivyo unakuta ndoto inakuwa inazimika katikati. Lakini DCB naweza nikasema amekuja kutuokoa katika namna kubwa sana kwa kutuletea DCB Skonga account, kwa sababu hata linapotokea chochote au kitu chochote kinapotokea, ina maana nina uhakika wa mwanangu kuendelea kusoma na kupata elimu ile ile ambayo nilikuwa nimetamani apate, nimemwanzishia ama nimemkadiria.
Uzinduzi wa akaunti ya DCB Skonga ni mwendelezo wa juhudi za benki hiyo katika kuboresha maisha ya wateja na Watanzania kwa ujumla katika kuhakikisha inaingiza bidhaa na huduma bora zinazoakisi maisha halisi ya Watanzania. Mteja anaweza kutembelea tawi lolote la DCB ili kujiunga na akaunti hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Frederick Bundala wa SNS.